Ile haikuwa impeachment, ile ilikuwa constitutional coup. Hamuku impeach Rigathi Gachagua, kenye mlifanya ilikuwa ni constitutional coup. Rigathi Gachagua alikuwa anaongelelea mambo ya abduction. Rigathi Gachagua alikuwa anaongelea mambo ya corruption. Rigathi Gachagua alikuwa anaongelelea vijana wetu wasikuwa wanapotea potea. That's why Rigathi Gachagua alitolewa juu alikuwa anaambia William Ruto ukweli. Pale Western, ukienda pale Western unapata kuna Mluya mwingine pale alipigwa na bibi Moses Wetangula. Ati sasa huyu ndo anasema sijui anataka kusema president 2032. Ukiangalia Mudavadi hajawahi tetea Mluya. Kampuni zimeanguka pale Western. William Ruto alipromise Waluya Mumias Sugar Company itaanza kufanya kazi. Mumias Sugar Company haifanyi kazi. Trans Nzoia haifanyi kazi. Webuye Pan Paper haifanyi kazi. So mimi nashangaa na Waluya. Hao ndio watu mnatafuta. Mnafuata Wetangula na Wetangula hawezi watetea. Kampuni zenu zifanye kazi. Wetangula alipigwa na bibi. Hakuna kazi Wetangula anajua Kenya hii. In fact Wetangula is the worst speaker mwenye nimewahi ona kwa maisha yangu. Hakuna kazi Wetangula anafanyanga pale parliament. Mudavadi yeye kazi yake ni kunywa chrome na pombe pale railway station. Hakuna kazi. So mimi nashangaa na Waluya, tafadhalini mwache kufuatana na hawa viongozi wakina Mudavadi na wakina Wetangula. Hakuna kazi hao watu wamekuwa kwa uongozi zaidi ya miaka 30. Hakuna kazi hao watu wamesaidia nayo Waluya. Waluya, tafadhalini nyinyi muanze kufuata Natembeya na Edwin Sifuna. Au ndio viongozi wenye wata make sure Mumias Sugar Company Pan Paper imefanya kazi, Trans Nzoia Sugar Company imefanya kazi, na msipofanya hivyo mtaishi kwa tabu. Jamii ya Waluya. Rigathi Gachagua, Western ni nyumbani kwako, kazini wetu Western, uko free kutembea Western na mtu yoyote asikutishie. Ndio kiongozi wetu ambaye sisi kama tunatoa, na Rigathi Gachagua lazima apewe heshima yake yenye inastahili katika hii nchi. Rigathi Gachagua lazima, William Ruto uheshimu Rigathi Gachagua. Ulitoa Rigathi Gachagua kwa madharau sana, ukamuimpeach Rigathi Gachagua. In fact ile haikuwa impeachment, ile ilikuwa constitutional coup. Hamuku impeach Rigathi Gachagua, kenye mlifanya ilikuwa ni constitutional coup. Rigathi Gachagua lazima akuwe kwa ballot paper, lazima akuwe kwa ballot paper. Hatuwezi kubali William Ruto anatumia majudges pale High Court kumdhulumu Rigathi Gachagua. Ni makosa gani Rigathi Gachagua alifanyia Wakenya? Nielezewe, ni makosa gani Rigathi Gachagua alitufanyia sisi kama wananchi? Rigathi Gachagua alikuwa anapigana na mambo ya pombe haramu. Kwani kupigana na pombe haramu ndio inafanya Rigathi Gachagua anatolewa kimadharau na William Ruto katika ofisi? So sisi kama wananchi tushasema tutasimama nyuma ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni Rigathi Gachagua. Huyu ndio Yesu Kristo ambaye Mungu ametuletea Kenya hii kukuja kuchukua, na ndio Angel Gabriel mwenye Mungu ametuletea huko mbinguni. Lazima heshimu Rigathi Gachagua. Wakati alikuwa kwenye kiti alikuwa anaongelea mambo ya majani, mambo ya kahawa, mambo ya majani. Sasa hii Kithure kwa kiti, hakuna kitu Kithure Kindiki anaongelelenga. So sisi kama vijana, Rigathi Gachagua, sisi tunakuomba kuja ground, simama na sisi, sisi tuko nyuma yako, na Rigathi Gachagua lazima aheshimiwe. Kimani Ichung'wah, we kila saa mahali popote unataka kuongelelea Rigathi Gachagua, toa Rigathi Gachagua kwa mdomo yako. Ukienda kukojoa, Rigathi Gachagua. Ukienda kukunia, Rigathi Gachagua. Ukienda kwa choo, Rigathi Gachagua. Mahali popote umeenda, Rigathi Gachagua. Toa Rigathi Gachagua kwa mdomo yako. Lazima uheshimu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua si rika yako. Ile kazi ambayo Rigathi Gachagua amefanya Kenya hii ni kazi ya maana sana. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa DO, alikuwa anapigana na mambo za bandits. Rigathi Gachagua alikuwa anapigana na mambo ya extrajudicial killing. Rigathi Gachagua alikuwa anapigana na mambo ya abduction. Rigathi Gachagua alikuwa anapigana mambo ya corruption. Lakini sasa wewe Kimani Ichung'wah, wewe kila saa unataka kuongelea Rigathi Gachagua, ni kazi gani umefanyia watu pale Kikuyu kama si kuiba pesa yao? Toa Rigathi Gachagua katika mdomo yako, uruke juu, uende chini, ufanye nini? Hata ukojoe kupitia kwa mdomo yako. Rigathi Gachagua ndio kingpin ya Mount Kenya. Na kama we ni Mkikuyu yoyote unatoka Central Kenya na hutaki kutambua Rigathi Gachagua, hautaki kuabudu wimbo ya Rigathi Gachagua, sisi tutakuondoa katika nchi yetu. Rigathi Gachagua lazima liwe liwalo, lazima apewe heshima yake kama kiongozi katika nchi, na jamii ya Wakikuyu lazima waheshimiwe. Jamii ya Wakikuyu ni watu wa maana sana katika nchi, lazima waheshimiwe, na their kingpin is none other than His Excellency the former Deputy President Right Honorable Rigathi Gachagua. Huyo ndio kiongozi wetu na tunamtambua na tunakupenda sana Rigathi Gachagua. Asante sana.